Vitasa kuelekea tarehe 27 ni usiku mkubwa kabisa wa Ibra Class dhidi ya Said Chino. Na Said Chino bwana amesema safari hii anakuja kubonda na sio kupigana. Lakini leo tuko hapa Tabata na hapa tumekuja kumwangalia Ibra Class na maandalizi yake, jinsi alivyojipanga kuelekea tarehe 27. Na hapa bwana kuna ndugu zake, kuna kaka zake, kuna dada zake na kuna wadogo zake pia. Lakini tumekuja kumwangalia yeye kuelekea tarehe 27 na shamla shamla zikiwa kama zinaendelea. Unaona hicho ni kigoma. Hicho kigoma bwana, kawaida yake kikipigwa hata ukiwaje lazima usogee. Na hiki ndo kinazidi kumpa hamasa Ibra Class kuelekea tarehe 27. Leo tumekuja kumwangalia Ibra Class na maandalizi yake. Lakini tuliongea na Said Chino na Chino akasema kwamba safari hii ameitaka ifight kwa yeye kuja kupanda na kuja kumpiga Ibra Class, na ameapa raundi ya 8 Ibra afiki.
Kaota. Yani kaota ambapo yani kakumbuka shuka ambapo kumekucha, umeelewa? Yeye kama katumwa au kama kaagizwa, basi aloagiza alomwagiza hao, unaona hao watawalaumu. Class anajulikana kwamba Class ni nani kwa katika nchi ya Tanzania. Class ni moto wa kotea mbali. Sasa kawewe ukaufuata moto wa Class, ajue kwamba kuweza kuuzima atauzima vipi. Yani aje yoyote yule, yani anapigwa na anakaa.
Anapigwa na anakaa asubuhi Bwana, acha tumsikilize Ibra Class sasa yeye mwenyewe anatuambiaje, mambo yanakuwaje mwanangu?
Anakaa mapema.
Kama kawaida bro.
Kama kawaida.
Ya, kaka.
Bwana, kwako wewe baada ya fight ya Tanga, kitu gani kwako ulikiona kimepungua na sasa umekiongeza?
Bwana, vimepungua vitu vingi. Vilikuwa vitu vingi sana, sasa nimeviongeza vyote. Ila sasa nataka kuingia sasa hivi. Yaani sipati jibu, lakini jibu mtalipata tarehe 27. Kwa sababu nimejipanga vizuri nikiwa na kapteni wangu Ugwa, nikiwa na Blaza Dula hapa tuko pamoja, Team Master Kinyogoli. Eh bwana, tuko vibaya, tunatisha kama nyuki.
Chino ametuambia kwamba Ibra akifika raundi ya 8 yeye anaacha ngumi.
Unajua maneno hata kwenye kanga yamo. Maneno hata kwenye kanga yamo. Ila mimi unajua Dula, alafu Dullah Mbabe. Nishakuwa timu Ibra. Yaani Chino kama Chino. Yaani sikwambii ni mdogo wangu ni mwanangu. Lakini kazi unayo. Yaliyomkuta Ngoma yatamkuta na yeye. Yaliyomkuta Mexico yatamkuta na Chino. Sasa hivi timu imeungana. Ngadu keki ngadu kaka, unyama unyama, ukivua usivae na ukivaa pia usivue.
Bondia kutokea Mbezi. Mbezi ni sehemu ya kupanda mabasi kwenda mkoani. Bondia kutokea Mbezi.
Chino umesema Ibra raundi ya 8 afiki, lakini na wewe pia unaambiwa umalizi. Bwana, unamzungumziaje sasa mpinzani wako Chino? Kwa sababu yeye amejinasibu kwamba atakuja kukupiga na raundi ya 8 haifiki, na amesema sio kukupiga tu, atakuja kukubonda.
Nachosema kwamba kama unavyojua Ibrahim Class King Class Mawe, nishapiga wote Tanzania hapa. Lakini kaona maneno kwa mengi, kama miezi mitatu minne anapiga kelele kwenye mitandao, anataka anataka. Kama ni shida basi kaingia vibaya. Ila kama ndio tupigane, hawezi kupigana. Nachoambia watu wa Iringa, ndugu zangu, babu zangu, umkwamisi huyu atile kangi, tukitenda huyu tuulage au tutetee. Jibu utaonipa Iringa, niliwauliza swali, nitakutana pale siku tarehe 27. Ndio utaliona hapo jibu nitalijibiwa Iringa, ndio nitawapa hayo siku 27 siku hiyo.
Bwana, ngoja kwanza. Hichi kilugha alichokiongea Ibra, hebu nitafsirie.
Bwana, Ibra amesema hivi kwamba wazee nyumbani, huyu mtoto kajipendekeza. Ina maana au tumpige tumuue au tumbakishe kidogo. Ila mimi kuna neno moja nataka niongeze hapo hapo alipoongea ndugu yangu. Mimi namuuliza Said Chino, amka gwe mugosi kuvaa kwa Hamisi. Ibrahim anaitwa ni mwanaume mbele ya vijana. Mugosi kuvaa kwa Hamisi.
Bwana, Class Mawe leo kapata jina jingine jipya, ni mwanaume mbele ya Bwana, mimi narudi kwenu.
vijana.
Oya, anakuwaje wazee? Shwari kama kawa. Mbona kinyonge sana? Bwana, Ibra Class tarehe 27 anacheza dhidi ya Said Chino. Na Said Chino amesema anapiga Ibra na wananchi wake wanaomzunguka ukiwemo na wewe mwenyekiti.
Inabidi nicheke. Said Chino anavyo kujifunza kwa Ibra. Nafikiri matukio mengi umeyaona Ibra anayoyafanya. Ibra ana matukio ya mauaji kama ulivyomuona Alan Pina, umemuona huyu mtu wa juzi Tanga alichokipata. Said Chino ategemea maumivu. Alafu sisi Said Chino tunaona kama vile tu sahani ya ubwabwa imekuja kuwekwa maharage juu.
Na huyo Saidi ajiandae kupigwa knockout.
Yaani raundi ya pili haingii, anapigwa na itakuwa aibu kwake.
Na sisi katika utaratibu wetu wa mapambano yote, fighting zote ambazo anacheza Ibra, tunamsisitiza sana. Tunamwambia Ibra hakuna fight ndogo wala hakuna fight kubwa. Hakuna bondia mtoto wala mkubwa. Mabondia wote ni mabondia, ukiingia ulingoni wote wamekuja kupambana. Ikibidi kufa kufa afe, ikibidi kulala alale. Kama alivyolala Alan Pina na wengine wote wakija walale vile vile. Sisi haina mfagio. Yes, Said Chino na watu wake wa Mbezi wakae wasubiri waone, na kama kuna uwezekano mimi nitaomba bato, ikiwezekana promoter atugee hata raundi tatu, mimi na mwenyekiti wake pia wa mtaa pia na sisi tuzipige kama kuna uwezekano.
Bwana, wenye viti nao wanaomba pambano.
Ibra sio bondia wa mchezo.
Mwezi mwaka huu, mwaka 2022 nimechukua mchezaji bora. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwanza ile tuzo niliyopata juzi, sio kwamba nimebahatisha. Ni mchezaji bora kweli, nimerudi nyumbani kupigana, sichagui bondia.
Ibrahim Class ni bondia.
Tarehe 27 watu wapokee msiba.
Aje na machela ya kumbeba, hata toka anatembea.
Eh?
Ibra ana mbambamba.
Chino. Kwa hiyo kazi unayo. Utawezaje kuvuka paka kengele? Kazi ipo.
Bwana, huyu ni Ibra Class Mawe. Leo sisi ndo tulikuwa mwenyeji wetu. Tulikuja kuangalia maandalizi yake yeye na mashabiki wake. Ibra amesema yuko vizuri, ana shida yoyote kuelekea fight ya tarehe 27. Na burudani hii unaipata kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Wakati inapigwa light unaongeza sauti, wakati inapigwa up unashusha sauti. Mimi nazima bunzi bwana Ibra, babu kubwa mwana.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.